Ni kuhusu kwa komanda. Nasikia ati tena mnataka kubomoa kanisa ya komanda. Wacha niwaambie, hiyo ni kama kurusha mawe kwa mzinga na mtakiona. Ndo komanda atapiga magoti na kuambia hata sasa vile Gachagua sasa hii mapepo inaongea kwa akili. Na kuambia sasa ile kitu chenye kiko. Hata wewe Ruto mtaanza kusikia majini na kuongelesha. Kuanza kubomoa makanisa. Utasikia tu majini na kuambia toka kwa mlango. Ukiangalia uoni mtu. Unatoka unaenda kwa choo. Ukiangalia uoni mtu. Kitanda itawaka kama moto. Nakwambia mtalala kwa hizo vitanda. Ukipanda ndege unaona tu ndio huyu, unaona komanda anakuangalia. Wacha nikwambie, usiende kubomoa makanisa ukifikira sasa ndio umecheza. Mimi nakwambia hiyo mchezo mnataka kufanyia komanda. Komanda yeye akishavaa ile ya kijeshi, yeye ni jeshi na sisi tunamjua yeye ni jeshi na mnajua komanda ni nani. Yeye ni mwanaume tosha. Yeye akishashika ile gita yake akianza tu kuimba, akiimbia tu Mungu hivi, na kuambia hata juu ya ndege mtajipata mnamwagika tu.
Mwagie maji.
Msicheze, msicheze, msicheze na hivi vitu mnajaribu kuleta hapa Kenya. Nyinyi ndio mlikuwa mnasema mnakuja kutengeneza Kenya, mnakuja kubomoa Kenya. Kwani nyinyi ni wakina nani? Hatutakubali tuone makanisa zinabomolewa. Wakati Mama Ida aliongea about makanisa, mkaanza kusema ati atakuja kudharau makanisa madogo. Sasa nyinyi ndio mnabomoa makanisa. Kumbe mlikuwa mmevaa ngozi ya kondoo na ndani ni mbwa mwitu. Sasa mmeanza kuonyesha tabia ya mbwa mwitu. Mnaanza kubomoa kanisa. Mimi nasema Mungu uliye juu, achilia moto kama vile uliteketeza Sodoma na Gomora. Wacha uteketeze hii serikali ya Kenya kwisha. Wote wakienda na ndege wote wapotelee huko. Isikuwa tu wanakuja kutesa Wakenya, ati mnakuja kubomoa makanisa. Na nyinyi mapasta pia mlikuwa mnahongwa na pesa. Sasa angalieni, mlikuwa mnapewa pesa. Sasa saa hii pesa zimewageuka. Nyinyi ma bishop, maposto, manini. Kuna makanisa ndogo ndogo hapa zinafaa zijengwe. Hata mkuona ule mwingine ameenda kuingiza vidole kwa mwanamke. Bwana mngemsaidia. Ile kitu tunasema hatufurahi na jambo kama hilo. Na mimi nasema hata ikuwe nini.
Bana,
Margaret Wanjiru naye ndio huyo ameachilia maombi, wewe achilia tu. Ninaambia Gachagua.
Eh.
Wewe Gachagua, hii mambo ya kwenda kumwaga mwaga mapombe unasema sijui ati nini, ati wewe Gachagua ile kitu chenye kiko kama unajua ati unataka sijui kwa nini. Sahi Ruto ndio huyu anataka deputy yake atakuwa mwanamke. Basi enda uvae sindilia, enda uvae trouser, enda uvae skirt, enda uvae nguo mrefu, enda ushuke mapisi. Ukuwe mwanamke, Ruto akuja kuweke atakuja kuweke kuwe vice akisha kutoa hapo hivyo. Wewe tulikuambia ile kitu chenye kiko, wewe ndo unahangaisha huko Central kwetu. Sisi wa Kikuyu tutaishi aje? Vijana wa Kikuyu tunamalizwa. Ukienda huku unamwaga tu neke modo we. Neke oreka keu. We modo mukegu mono mani. Ona togieciria maundu ta mau. We. Ile kitu tunakwambia hatutaki kitu kama hiyo.
Huyu huyu atapitwa nayo. Hey.
Maina, yani hautabaki ati wewe unatesa vijana wa Central. Unamwaga pombe, unafanya nini? Wewe unakuja kusema ati heri upoteze vice president lakini sijui nini. Wewe poteza, maana hata sahi hata Ruto hana haja na wewe. Ruto ndio huyu ameangalia kina Ndindi Nyoro. Ruto ndio huyu anapanga hata kuweka mwanamke hapo. Alafu wewe unakuja kusema nini? Wewe nakwambia imefika mahali hata skati utavaa. Imefika mahali hata utavaa mpaka sindilia. Imefika mahali utakuwa hivyo. Tumekuambia sisi hatustuki na tunakuambia hiyo hiyo upuzi utapeleka huko, maana sisi hatustuki na wewe. Hakuna tutakuja kustuastua. Nyinyi vijana wa Central, na nyinyi mwache kulalisha. Mnakaaje ni kama githeri haijaiva kwa nyungu. Mnateswa tu na huyu mtu. Huyu mtu ni mtu alikuwa tu anawadanganya. Ona sasa hii amewageuka. Maklabu zote anamwaga chini. Yeye ndo mmoja anajaribu kujifanya sijui ati nini nini. Hiyo kitu tumesema sisi hatutakubali ukuje ulete upuzi kama hiyo. Kitu ingine naongea,